Hello guys, I go by the name Harry King the Boy, na hapa hivi niko na my friend KK Media, na tuko location nyingine moja maridadi wanaitwa Sanel Hotel. Hii place ni fiti, unaona kuna lounge, kuna conference hall, kuna hoteli, yani tu ni kama mall kivyake. Anything you want, Una get.
Accommodation.
Today's topic, we are talking about what to look for in a car while buying. Unajua kuna watu wengi hupitia ngori mingi wakienda kubuy gari.
True.
They don't know what to check.
Especially first timers, hiyo kitu inawarambanga sana.
Huwa inawaramba sana. So tunataka kupitia vitu kadhaa zenye unafaa kuangalia before you buy one. So let's jump into it. Mwambie unaitwa nani?
So welcome guys to Harry King the Boy channel. I'm called KK from KK Media TV. So hata mi nafanya the same content as Harry King, to review magari, anything cars and events, I'm there. So welcome, feel at home, make sure you like the video and you subscribe. So don't miss these points. They will help you when going to buy a car. So without much say, the boy, Watu wanafaa kuangalia nini?
Ndani yake. So there are many factors to consider before you buy. Kuna zile zenye ni zako personal na kuna zile zenye zinahusu gari yenyewe. So huwezi enda kubuy gari kama huna budget yako.
True. True.
So that is the obvious one.
Hiyo ni obvious.
Ehe. Na bado wewe unajua unataka gari gani. So you have to have your own ehe, na kazi unaenda kufanyia gari. Usienda kuchagua gari weak, unataka kuibebesha mizigo.
Bas.
So unaona kuna hizo factors lazima
Unachukua Vitz na wewe ni mtu wa biashara wa kubeba beba vitu.
Unaona.
Sasa it makes sense.
Kama unaenda unachukua gari kubwa unataka kuifanyisha taxi town.
Haiwezi.
Haiwezi make sense. So first of all, unajua shida zako, kama ni gari ya kupeleka kazi, kama ni gari ya kupeleka mizigo, unafaa consider vitu kama hizo. So hiyo ni step one. Alafu sasa kuna the gari yenyewe. Kuna vitu unafaa kuangalia. Kuna yenye kuna clearance ndogo, kuna yenye kuna clearance kubwa. Yaani kuna factors mingi na bila ku waste time, nataka to jump straight into it. Tupeleke KK.
So the first point ni history ya gari. Hapa ni mahali unataka kujua hii gari imekuwa aje. Especially hii inaweza sema especially kama ni locally used. Unaona? History ya gari ina matter sana. Hii gari imekuwa ikiendeshwa aje, iko in which condition? Ni kweli?
Yeah.
Yeah.
And the second one, I think mi naweza sema inspection ya gari.
Ah, hapa ni physique ya gari iko aje,
Hiyo gari iko aje, body wise, engine.
body, interior, Huku chini.
Yeah. So hiyo ni point ingine yenye mtu anafaa kuwe very keen na serious nayo kabisa.
Another point, tuseme umeangalia angalia different kind of cars. Kingine ya maana sana, test drive that car. Hiyo yenyewe umeona, hebu ijaribu uone kama iko up to that standard yenye umeiona.
Yeah. True, true. Unaweza ona body iko vizuri, Ukipeleka gari inachemka, inakataa kupanda.
Iko poa. Na test drive ni ile serious test drive. Unaipeleka off road, hata kama sio off road, unasikia hizo suspension ziko aje, unaona? Alafu unaipigisha kilometers mingi. Kwanza hiyo ni kitu ya maana sana. Unaona, tuseme unauziwa gari, wewe usiogope kulipia mafuta ya ku test drive,
Itakuokoa sana.
Itakuokoa sana. Wewe nunua hata lita hata ngapi, tuseme hata 30 ama 50,
Chapa gari straight vizuri.
enda, enda mpaka LD na urudi.
Yeah, true.
Ni ukweli?
Pitisha kwa mlima kama unataka, kanyaga yote mwisho.
Pitisha na ukanyage.
Ita help kujua a lot about that particular car.
Basi. Na usiipee ati ya kupumua. Ah, ah. Wewe enda na irudi.
Kanyanga Yeah.
Hiyo gari haifai kuchemka. By the way, gari haifangi kuchemka.
Hai, kama iko vizuri, unafaa kuenda kwenye inaenda na irudi ikiwa vizuri.
Ah, haifai.
So another thing yenye tulikuwa tushataja hapo hivyo mbeleni ni Budget na car features za gari.
Aha.
Unajua siku hizi kuna features mingi za gari as technology inakam, pia kuna features zenye ni muhimu kwa nini ya mtu, na hizo bado tutaguzia moja kwa moja hapo hivyo mbele. So hizo ni vitu zenye unafaa kuconsider before buy gari.
Eh.
Sijui kama tume left out any.
Ah, kuna lazima ujue kunegotiate. Hiyo kwanza inawakutanga, haujui uanze wapi.
Wakati unabuy.
Kama kuna msee nilipatana naye, by the way, big shout out to you. Venye sikumbuki jina. Aliniambia nimemsaidia sana. Yeye alikuwa nadhani gari ina negotiatiwa 5K.
Au pesa kidogo hiyo.
Ati 5K. So venye nilimwambia unaweza anza na 100,000 less. Hiyo kitu ilimsaidia, na yeye anataka kununua gari, sio ati ako nayo, ni anataka kununua. So nilimsaidia kitu fulani. Hata wewe ukienda kununua, jua kunegotiate.
Negotiate is key, very key. So Ken, nataka to jump straight kwa hizi points tumetaja. Sasa tukisema vehicle history, unajua kuna mtu atauliza, what do you mean na vehicle history? Hebu tuguzie hapo kwa vehicle history tujue kunaendaje.
Haya, kwa vehicle history, angalia kama hii gari ishaikuwa kwa accident.
Very very key.
Very very key. Unaona? Na sio hizi minor accidents. Unajua kuna hii na hii umeshuka kwa lami inagwara chini nini, sio hiyo.
Yeah, kuna zingine ni kawaida. Kumaanisha accident accident.
Kuna yeah, accident. Unaona? Unaangalia vitu kama hizo. Usinunue kitu yenye itakuletea shida juu. Let me tell you, accident car, kuna kitu tu hapo mbele haikuangi sawa. Hapo ni kweli. Kuna
Kuna vitu zingine hata huwezi rudisha kama venye ilikuja ikiwa mpya.
Bas. Kwanza ikuwa imetoa airbags.
Airbag. Yeah.
Ikitoa airbag,
Lazima hizo zimeenda.
hiyo imeenda. Hata unaambiwangwa hiyo ni write off.
Eh.
Kwa hivyo gari imepata accident na ikatoa ni hiyo, unaambiwangwa tu zi.
Hiyo ni ngori sana. Aha. So hiyo uta confirm hiyo information kutoka kwa nani na wapi?
Hiyo information ni kujifanyia research.
Kwa mwenyewe.
Juu accident ka utajua. Mtu mwenye anajua kuangalia ataona.
Ataona tu.
Na hiyo ndio unaambiwa ukienda kununua, because wewe itakuwa ngumu kidogo, tafuta mtu anajua hii maneno kuangalia gari kaisha ikuwa kwa accident. Accident car kujua ni rahisi.
In fact umetaja point ingine moja ngori. Kama unataka kubuy gari, na mtu mwenye ako na know how,
Know how, yeah.
professional anaweza kuguide akwambie hii true, sababu kuna mtu tu anaweza cheki hivi. Kwa kuna gari zingine after accident kabone tu hepa, na huyu ndo atakwambia hii wachana naye.
True. Ah, hii achana nayo.
Umeona?
Jua irudi.
So ukikuwa na mtu wa kunegotiate bado ni kitu ingine ya maana sana. Alafu hapo kwa vehicle history unasema mi najua gari mzuri inakuanga na record
Yeah.
ya kama ni wewe ni mtu wa kuchange oil, kuna mahali huwa zinaindicatiwa.
Huwa zinaindicatiwa tu pole pole.
So inakosaje yako? Hiyo kumaanisha hiyo gari huwa haiendi.
Ama anacheza na mileage.
Anacheza na mileage. True, true, true.
Because hizi vitu unafaa kuwa nayo.
Unafaa kuwa nayo.
At least ukipea mtu hivi, by the way, hata kama uko na gari, let's say umekuwa ukienda service nini nini nini, hata kama ni hizi za sticker hapa juu kwa screen, unaona hizo, hata kama ni hizo, unaweza kuwa na wanapeana receipt, na hii receipt ina indicate mileage, vitu kama hizo. So unaweza kuwa unaziweka vizuri and yeah, unazistore hata kwa file, unaona,
Unazistore. Ama hata hapo tu kwa indicator kuna katini.
lazi nini tu.
Kuna karimu weko hapo. Hapo tumeguzia vitu zingine ni very important. Hizo ni vitu kwa vehicle inspection history, mtu anafaa kuangalia hiyo aone nini. Unafaa kuuliza huyo mtu, hebu nionyeshe umekuwa ukiservice hii gari. Hiyo ni kitu anafaa kuprovide.
Hiyo ni point one tumeweka tick. Another thing tuliona ni physical inspection ya gari. Mtu anaweza jiuliza, mimi sasa sijui stori za gari, nini nafaa kuangalia nini na nini? Hebu tuguzie moja.
Haya, moja yenye mimi naona ni ya maana sana, interior.
Interior ya gari.
Interior. Interior inaweza kuambia mambo mingi kuhusu gari. Unajua, huwezi niambia interior ni mbaya, imeraruka raruka, sijui viti ziko in bad condition, uniambie gari iko sawa.
In bad condition, ehe.
Ah, kuniconvince ni ngumu.
Hauwezi. Hauwezi.
Kuniconvince ni ngumu juu interior can tell you a lot about this car. Huyu mtu amekuwa akitake care. Unaona? Ama ni kuiwachilia. Alafu hizi viti huwa zinaanika mtu sana. Kwanza ikiwa fabric. Ukikosa kuosha itajulikana.
Itajulikana.
Julikana. Na uchafu iki accumulate utaonekana.
Itaonekana.
Unaona? Haya, interior ni mbaya. Engine itakuwa mzuri?
Kama huwezi angalia mahali unaketi huko kutakuwaje kuzuri?
Huko kutakuwa tu kuzuri. So interior you can tell you more about a car.
Utakaa.
Yeah.
So obvious interior lazima kuwa na exterior. So na huko exterior.
Sasa hiyo ni mambo na body. Hiyo ni mambo na sema hata engine tutaiweka hapo.
Sasa tuachane na engine ya kwanza, tuangalie tu shell.
Body. Haya, shell. Hii gari kwa edges kuna bumps. Kuna gari the boy huko tu Jamhuri ilikuwa Axio. Alikuwa anauza kitu I think 650. Nilipita tu hivi round moja nikaona bumps bumps, kasema hii imekuwa kwa accident. Uangalia tu hivi, yani venye body sio flawless, unaona iko na tu bumps bumps hivi, alafu ukiangalia imepakwa rangi.
Kuangalia. Iko na mabaya.
By the way, that's one thing. Ukiona gari imepintiwa yote
Kote kote.
wote rangi, kuna kitu inafichwa, kuna kitu inafichwa.
Inafichwa.
Na hata kuna mtu aliniambia hivyo, ni one of you watchers, aliniambia ukiona gari imerepaintiwa yote kuna issue. Haya, what I'm trying to say ni sio ati gari kurepaintiwa ni mbaya, juu utakuta bumper umegwaruswa ama watoto wamegwaruswa ama venye huku kando
Makosa ya haya hapo waelewe. Bwana. Hizo ni vitu common bana na
utakuta imegwaruzwa kidogo, hiyo ni kitu ya kawaida.
Ya kawaida.
So hiyo una repaint tu na mambo inakuwa sawa. Unaona? Another thing the boy.
Engine yenyewe.
Ah, ya. Sasa hapo ndio kuna kiboko.
Na engine never lies.
It never lies.
Iko na vitu mingi sana za kuangalia huko hivyo ndani.
Ah,
Even just na macho ya kawaida you can see leakages.
macho tu. Yeah. Leakage. Kwanza hiyo ni kitu ya kwanza. Gari ikiinuliwa hivi unaangalia hii gari iko aje.
Iko aje? Tena ma leakage huko hivyo unnecessary. Kuna hii kitu make upenda tu kupitia tu ati anaweka inaitwa ni silicone ama ni nini?
Oh, silicone true.
Hiyo kitu huwa ina.
By the way, that's another thing. By the way, umenikumbusha. Ukiona tu hapa kwa hii inaitwa cylinder, hii head cylinder. Ukiona tu silicone, jua hiyo engine ishaifunguliwa.
True. Definitely.
Ukiona tu silicone,
Na kuna kitu inaficha.
kuna kitu ishaifanyikia hiyo gari. Unaona? Haya. Haya, hii gari lakini hapo tutafika ni maneno na test driving. Yaani inakujiana hapo na engine. Sasa hiyo ni kwa test drive. Kwa test drive itakwambia mambo mengi. Hii gari ukiendesha for a long distance itachemka.
Yeah.
Unaona? Hiyo pia iko in this
Category yako ya engine. Alafu bado ukienda mwambie nigurumishie. Kama ni kweli anauza atagurumisha. Na you can masikio unaweza sikia kuna vile engine unafaa kutulia. Na gari mingi, okay, kuna gari kuwa na different venye huwa zina breathe. But inafaa kuwa imetulia, si ati kuna kelele ingine unnecessary.
Yeah.
So Hizo ni vitu unafaa kusikiliza wakati unabuy engine. Sikia gari imegurumishwa lakini hata wewe unasikia inatoa sauti nyingine unusual. Kwa hivyo hiyo ni red flag.
Red flag.
Unafaa consider.
True.
Kuna part ingine inakuanga very crucial. Unless imekuwa tampered with. Dashboard.
Oh, utu to lights.
Yeah, lights za dashboard.
Ah, kweli kweli kweli.
Hapo huwa zinakutell a lot about the car. Hapo ndo unaweza ona kama airbag hazifanyi.
True.
Hapo ndo unaona check engine, ABS na vitu nyingi sana hapo.
True.
So unafaa uulize swali. Alafu kuna unusual, ndaiweka aje? Abnormal mileage.
Oh, true. Ah, hapo kwanza umegonga ndipo. Hii tumeziona mpaka tulilalamika.
Eh, bana, tumeziona sana.
In one of our videos, ukirudi pale nyuma tulilalamika mileage ya magari fulani.
Kuwa doctor.
Unakuta gari ni KZ na iko 100,000 kilometers.
Yeah.
Unakumbuka ile Wish?
Bana,
Ilikuwa KB something.
KB something.
Haya, Wish huko Japan huwa zinatumika sana. Unajua Wish na Probox ni the same, the same. Huko Japan huwa zinatumika sana. Especially hata unakuta ni commercial. So mileage yake hata zikikuja huku Kenya zinakuwa ziko juu. Hizi gari unakuta hata ziko na mileage ya 110, 140, hata hiyo ndio gari mpya Hii itakuwaje 100 na hakununua zero mileage?
Ziko juu. Wakati unanunua. Yeah. Na amekuwa kitu, na ukiangalia hii gari imekuwa iko road.
Iko kwa road. Kwanza hata nakumbuka alikuwa ameirepaint.
Una repaint aje gari mpya?
Eh, gari mpya 100,000 sio gari ya kurepaint.
Hiyo si gari ya kurepaint. Alafu another thing, interior ilikuwa kwa mbovu.
Mbovu.
So unashindwa gari hii mileage iko kidogo, lakini interior imesonga.
Imesonga.
Unaona vitu kama hizo zi make sense.
Unaona 100,000 kilometers car. Hiyo gari ni mpya.
Mpya bana.
Hiyo gari ni mpya.
Mpya kulingana na hii huku Kenya ikikama ni gari mpya kabisa kabisa kabisa. So tupeleke another point kwenye unafaa kuangalia.
Mahali unafaa kuangalia pengine
Kuna hii ingine ulikuwa umesema inaitwa test drive.
Test drive. Hapa ni pale out of those cars, ama wacha niseme gari kama tatu zimekufurahisha, unataka kujua ile kuendesha kwake ama venye gari iko, si utataka kuendesha. Umechukua gari, umeenda 50 kilometers inakanyaga vizuri, 100 kilometers inakanyaga vizuri, lakini pale ikiendelea kidogo inaanza kukuon temperature.
Ah, toka mbio.
Toka mbio.
Toka mbio.
Toka mbio. Sasa hapo ni mambo na cooling. Cooling huwa ina touch on engine. So hapa kuna vitu mbili ziko at stake. Hii radiator na engine zote ziko na shida.
Engine. Hiyo ni hii itakucost sana.
Itakucost. Sasa kama ni radiator, si unabadilisha. Radiator sio shilingi moja.
Yeah, true, true, true.
Hata second hand unakuta ni more than 10K. Radiator peke yake.
Naona hiyo ndomo.
Mingi sana. Kwanza yenye huko umepangia.
Bado unaingia kwa mech.
Haya, ikuwe ni shida iko kwa engine. Engine itabidi ifunguliwa. Unaona? So test drive ni kitu ya maana na gari mzuri inafaa kuenda kilometers mingi without kurest, without resting and without kuchemka.
Eh, bila sijui kusikia.
Kuna magari, wacha nikwambie, kama hizi mabasi akina Timade na hizo gari unakuta ingine inatoka Nakuru mpaka Mombasa straight non-stop. Kwani gari yako isifanye hivyo? Kwa nini? Kwani ama basi na yako ni tofauti?
Kwa nini? Na imeundwa kuenda hivyo mwendo.
Hizi gari zi huenda sana.
Eh, na bado wakati una test drive hapo utajua hii, utasikia venye gear zinaingia, Uta notice kama kuna shida kwa gearbox, utasikia kelele kwa engine, afu bado venye tulisema kuna warnings come pale hivyo.
Basi. True.
So utaweza kuona hizo warnings vile zina come. Bado watu wasifikiria ati juu tumeangalia engine, tumeangalia body na vitu kama tire, brake, suspension.
True.
Of which is very important kwa gari. Na utajua tu through kutest drive.
True.
Usiende ati kwa highway pekee. Pandisha gari, si imesemekana inaweza piga mabonde na milima, ingia huko.
Ingia huko.
It will tell you a lot.
True, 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 true sana.
A lot, a lot, a lot.
Alafu usiendeshe tu kwa lami. Ukitaka kujua suspension iko aje, ipeleke off road. Una pale bounce bounce, utasikia ai hapa
In fact, by the way, utasikia kushinda
hapa, alafu hapo ndio utajua shocks kama ziko ama ziko.
kama haziko
So hapo utajua hizi zinafaa kubadilishwa. Na hiyo kujua hizi mashida zote ni unajua value ya gari.
ya gari.
Unajua unaweza kuwa unauziwa kitu 500, lakini ukiangalia value haifai kupita hata 300
Hai. True, true, true.
juu iko na a lot of work.
Alafu before hata sitaki turukie kwa hiyo point, nataka watu wa hold hapo ndio tuwaambie kwa nini kujua hizo vitu ni important.
Aha. Ehe. Aha. True.
So inakuja kwa this next point yetu, your budget and financing. So kama wewe unajua unaendea gari ya so 5 na umepata hii gari ni ya so 5, ndio? Hizi features zenye tunakuambia hapo unafaa kuangalia. Okay, si gari zote utapata zikiwa complete. Na gari ni mzuri tu, lakini shida ni kitu fulani usha note.
Eh.
Hizi zingine zote ziko perfect.
Ah.
So hapo penye ulikuwa umesema ukishasikia maybe suspension imeleta ngori, ndio tuko hapa kwa budget and financing.
Aha. Kwa hapa kwa budget.
Ambia huyo mtu, "Ah, utanikula, so nikienda kurudisha hizi
Basi kata hiyo.
hata hiyo."
Haya, angalia tires. Brake. Brake utaitest ukiwa 100 ushike brake utaona hii braking distance hii hapa hakuna brake, utafeli.
Utafeel, utafeel.
Ukipeleka off-road ile gari inawekwa into test vizuri, utasikia kuna vitu hapo haziko sawa. Especially tunaongelea especially hizi locally used. Locally used ni gani? Hizi gari zimetumika huku, unakuta wewe ni third hand, wewe ni fourth hand, unaona? So hizo ndio gari tunaongelea. Hizi mpya hazina mashida, tuongee tu ukweli, hazina mashida
Sasa yeah, tunaongea tu hizi hii.
hizi.
Of course watu wengi huanzia hapo na si mbaya.
Watu wengi huanzia hapo na sio mbaya.
Yeah.
Mtu ulearn kwanza na hizo. Hata kwanza by the way, first time car ownership wanafaa waanze na vitu kama hizo.
True, true, true.
Ka second hand hivi ndio upande.
Ndio.
Sasa hapo utagongesha gongesha ukiwa lana, utagongesha gongesha, alafu ukienda kwa mpya gari una maintain vizuri.
Ukiwa lana. True, true. Na utakuwa na knowledge kubwa ya gari.
True, true.
So hapo hivyo ndo una learn kusema we hapa hivi kama kati hii unaona
Haya, utaenda ukiweka hizo points. Haya, hii gari iko na hii shida, iko na hii shida, iko na hii shida. Hii gari iko na shida 20. Kwa nini unaniuzia gari 500? Kwa nini usiniuzie 200 ama 300? Na by the way, akikataa sawa, magari ni mingi.
Usiwahi kuwa na haraka.
Usikuwe na haraka ati unang'ang'ana na gari, my friend,
If negotiation imekataa, enda gari next, tulia yako utapata taratibu, kushinda ung'ang'ane na hiyo na muone hizo nuksi zote zenye iko nazo.
enda gari ingine.
So hata mzigo ni wewe umejiwekea.
True.
So just tulia, tafuteni ingine, hata uangalie, na in the process uta compare, useme hii iko na shida mingi kuliko hii, hii iko hivi na hivi na hivi. So hata ukiwa na gari tatu uko na choice. So hiyo ni kitu ingine ya muhimu, resale value.
Kweli umeng'ang'ana, umechukua gari, ndio unaonaona iko sawa, eh? Utang'ang'ana sana, iko na brake pads nzuri, shocks ziko poa, nini. Amekuzia tuseme ka DX, hii Toyota DX ama twende 110. 110 amekuzia kitu 350. Tuseme iko na kashida mbili tatu, utatumia kitu 50,000.
Hiyo ni 400.
Condition. Tuseme hii gari total ni 400.
Yeah.
Hii gari ukiichukua unafikirianga utaiuza tena?
Because unaweza enda.
Of course utakaa nayo milele, utataka a better.
True, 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 true.
Unaona, hivyo ndio wanadamu si tumeumbwa.
Huko.
Haya, uko na kanoti, ukiendaenda miaka mbili tatu, unaona Kasienta kanakaa vizuri, kako na more power, ama tuseme Wish, kitu inaweza beba mtu saba.
Mm. Kuna more power. Eh, true. Mm. Yeah.
Nataka kitu inaweza beba mtu
Saba. Lazima ugrow.
unaona pia family unaona ina grow.
Mm. True, true, true. Yeah.
Ulikuwa wewe peke yako, na hii uko na familia ya watu tano, lazima utake kitu kubwa.
Sasa uko na familia. Eh, eh. Mm.
So of course utataka kuuza hii gari. Hii gari utaiuza na pesa ngapi?
Lazima uconsider hizo vitu.
Hizo question si assume juu unaweza nunua gari.
Mm. Mm.
Haya, kuna gari wacha nikuambie, inaitwa Nissan March mpya mpya, saa hii ni kitu 700 800 mpya, ile imetoka Japan.
Mhm. Match. Mhm. Mm. Mpya mpya. Mm.
Hii gari ukichukua ukae naye tuseme miaka 2, hii gari ushukisha. Hey, bro, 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 utakuta kitu ni KD something na iko 400.
Mbaya sana. Na bado kwa soko mtu anakulilia anakwambia, in fact kwa hizi video zetu za nyuma kuna yenye tuliona inauzwa mia ngapi,
Hizi ma KDA utakuta iko 400. 200.
na mwenyewe si ati alileta kama imebebwa, ilikuja ikijileta na ikijirudisha, ameweka katikati ya barabara 200.
Imagine, na sio mzee, ilikuwa kesi si mzee
Mm. So, ilikuwa na tufungulia injini na kugurumisha na kuonesha everything. In fact ukiangalia unaona iko intact. But tulikuwa tunashindwa bwana, hapo ukiwa na 200 unasonga na gari.
bana.
Sasa ni nini inaweza tuma mtu afike kwa gari? Kama ulibuy 800 hadi 200 bwana. Unajua kuna nduthi ya 200.
Bana, hata wacha hivyo, unaona nduthi mpya sahi hizi box sijui inakuwa 150 150 cc ama
Mm. Mhm. Mm. 150 cc.
sahi iko 180,
Yeah.
inachezea hapo. By the way unaweza ni correct hapo kwa comment section, but mi penye nilienda kuangalia ilikuwa hapo.
Mm.
So unaona pikipiki na gari the same value, aje
Mm. Haiwezekani.
haiwezekani.
Mm.
So angalia resale value. Ukiona hii gari haitauzika vizuri, enda tu hapo, kuna competitor hapo,
Mm. Kuna beta.
kuna beta, chukua hiyo gari, itakuholdia value.
Mm. Mm.
Wacha niwape point ingine, sorry for cutting you.
Alright.
Kuna gari inaitwa Toyota Fielder.
Mhm.
Hiyo kama kuna sure bet ama Premium, kama kuna sure bet ya kuhold resale value, hizo gari mbili
Bila. Mhm. True. Haishuki.
haishuki.
KB.
KB.
KB. Mtu yangu huku lazima utafika bei.
Utakuta kuna ingine niliona KCA.
Mhm.
KCA Fielder ilikuwa ya white.
Mm.
Hata ndio nilisema ni bei kali, lakini nikakuja kujirealize sijasema fiti tu, hii ni Fielder.
Mm. Mhm.
KCA ilikuwa inauzwa 1 million. KCA 1 million.
KCA. Mm.
Haya, sasa hii Fielder mpya non hybrid
Mhm. Mhm.
ni 1.9.
1.9.
Sasa hii tunaongelea 2019 models, unaona?
Mhm. Mm.
So Fielder imagine mpya ni hiyo bei na second or third hand ni 1 million. Unaona hii gari haijapoteza.
Mm.
KCA imekuserve miaka ngapi shwari?
Mingi.
Mingi sana.
Mingi sana.
Mingi sana. So angalia vitu kama hizo, usichomeke pesa yako.
Alafu wanasema hizo gari, hizo Fielder na hizo Premium, hata pale hivyo kwenye unauziwa, ile gari bado zinakuwa.
Umesimama. Hata ukiambiwa hiyo bei, aki walai utainunua.
Yaani kuna kila reason unaona huyu mtu venye anauza anakuwekea tu, kumaanisha gari hata venye na depreciate si kawaida, si ati hizi zingine zinateremka sana. So hizo ni point zenye unafaa kuconsider wakati unaendea gari, either ni kwa mtu ama umekuta kwa yard. Hizo ni vitu unafaa kuwa sure nazo. So bado hatujamaliza, list ni ndefu.
List ni ndefu. Sasa kuna ingine inspection.
Inspection ya gari.
Wa inspection from a person who knows cars better. Hapa tunaongelea mtu kama mechanic.
Huyo ndio ataweza kuidentify hidden issue.
Ni kweli.
The boy, kuna magari watu wanajua kutengeneza vizuri sana. Kuna gari ni anaitaje, salvage, but hiyo gari ku notice anything ni ngumu, ngumu, huwezi jua
Ngumu sana. Ngumu man. Ngumu. In fact inarudi vizuri ikawa
vizuri. Unasikia mlango inafungika vizuri. Kuna Fielder fulani nili review KDB.
KDB.
KDB ilikuwa inauzwa kitu 1.2 hapo, na one of my subscribers akakuja kuniambia, "We jamaa, hiyo ni salvage car, hiyo ilikuwa hata inatoka 800."
Yaani aliangalia hivi akajua.
Yani alikuwa ashaiona. Mimi nilipita hapo siku notice. Unaona? Sasa hizo ndio hidden something zenye inafaa mtu mwenye anajua, lakini tuseme ni venye sikuwa na time, ningepitia tu hivi polepole kwanza uone tu repainting.
Anajua. Na kuangalia vizuri ungenotice.
Unajua repainting kukosa kujua ni ngumu juu kuna kapatch tu, lazima uta mistake tu kidogo, unaona.
Ngumu. Lazima
Alafu huku kwa frames utaona hapa yenyewe hapa ni filler, alafu ukifunga mlango ufungue, kuna venye filler huwa ina weaken, utaona tu cracks. So aliniambia hiyo ni salvage car, lakini from just me looking at it haraka haraka sikuona, unaona.
Salvage. Uliona iko sawa, yeah.
So those are the things unafaa uconsider kuwa na mtu mwenye anajua professional, tuseme tu hivyo.
Professional.
Yeah. Another point, insurance.
Ingine insurance. Hiyo pia lazima ukuwe unaenda kuinsure,
Yeah. True.
sababu pale hivyo hawa watu wa insurance wanaangaliaga hii mzigo wako, wanaona
Yeah, hii ni mzee, hata brake itashika, sitagonga kila kitu.
value. So unakuta unainsure una waste oh,
True.
unakuliwa.
Na mimi the boy, what a small information I have. Unaona hizi gari mzee, kuna venye hata insurance company zinazikataa.
Zinakataa.
Zinakataa, wanakwambia tu wewe insure na third party. Juu your car inasemekana iko it's more prone to accidents.
Kati kwenda kufanya.
Unaona? Inakaa tu kufanya accident. So na ukiinsist sana watakupiga bei, wata overvalue your car and then insurance price yako ikuwe juu.
Utapiga bei. Kwa juu.
Ndio hata wao si wanajua kesho utarudi tu hapa.
Eh, juu unakaa tu accident.
Unakaa tu accident na hiyo gari.
So hizo ni vitu zenye watu wanafaa kuconsider sana wakienda kubuy gari. Na bado
Na kunegotiate.
negotiate bana ni ngumu.
By the way, watu wajui kunegotiate. Na hii inataka mtu mwenye ameaifanya.
Yeah. Si first time.
Unaona? Sio first time, wewe utajua kubargain.
Unaenda kubargain 10,000, sijui elfu.
10,000, unaona gari hapo 700, wewe unaenda kusema nikatie ikuwe 690. No, no, no. Hii kitu ukuwe na mtu mwenye ashaifanya, atakunegotiatia mzuri na asikuwe mtu wa tamaa. Kuna watu the boy ndio wanaitwa mabroker. Unaenda na mtu haki, unaona kabisa huyu atakusaidia, anaenda kunegotiate deal without you. Anasema tuseme gari ni 800,000, wewe umempeleka pale, anaenda anamuuliza last price ni ngapi? Haya, sasa akikuja wewe mwambie, tuseme last price huyo jamaa akiwa amesema 750, si tuko 800,000 gari. Ule mwenyewe aseme mimi nataka 750 ama tuseme 700. Hata tuseme 700 last price yenye naweza chukua kwa hii gari 700. Huyu anataka share yake hapo, enda aongee na mwenyewe amwambie fanya aje, wewe kwa 150, 750, na useme hapo huwezi toka, hii 50 ya juu ni yangu, unaona?
Yeah. Na bado utamlipa.
Na bado wewe mwenye amekupeleka huko kunegotiate utamlipa, let's say utamlipa 20K. Watu wengi wana, so huyu mtu from 20K ata end up na 70K juu haukuwa na knowledge,
70. Alafu huyo mtu ako na haja na do.
hakuna haja na do.
So ni possible upate kitu mbaya juu ya tamaa yako.
Sio wewe ubenefit.
Hata kwa advice on some things. Alafu funny thing about gari, ndio unahitaji mtu mwenye ako true na careful. So ignore kitu kidogo. Aka kitu kadogo kanaweza kuwa costly kuliko kitu kubwa. Hiyo gari ni funny. Na zingine lock ni bei kali. Unakuta gari ni ya sliding. Imagine ile bei ya kufix hiyo lock. Na unaambiwa ni mlango tu.
Ah, hii ni kitu kidogo.
Ukaisikia kitu kama hiyo.
Eh. So by the way,
So hizo ni vitu zenye unafaa consider.
mi nilikuja kustuka the boy. Harrier ikipasua ile headlight. Haya, hebu ipee guess ni how much?
Light ya hali
Yeah. Moja tu, one piece.
moja
Eh, ipe tu kabali.
10
Umepotea barabara.
kwa siri
Kama una namba 4.
40.
Kama una namba 4. Especially hizi new models. Hebu by the way mnaweza mkonfirm. Kama hauna namba 4, hiyo taa upati.
Hiyo taupati. So mbili ni 80.
By the way, that's another thing hata tujaongelesha bado. Ah, sijui tutaita aje, but value ya parts pia ni kitu moja unafaa kuconsider.
Sana sana.
Unaona?
Availability.
Availability ya spare parts na cost.
Na cost.
Juu mimi nilikuja kusikia, unajua hii Toyota 110 headlight yake hata ukiwa na 5000 hata less unapata 5000.
5,000. Imefix.
Let's say umegongesha tu na you need to replace 5K uko nayo. Toyota Harrier more than 40. So ukiangalia parts pia zinafaa kuwa kitu ya maana sana.
Hiyo maji ni kubwa.
Hiyo margin kubwa. 5K ina
Na ni kitu unaona ni kitu.
haya, umenunua wewe ni first time, wewe ni learner. Unajua learner mtu huwa anagongesha gongesha hapa wani kabla ujue
Na kushtuka shtuka kwa barabara.
kushtuka. So mara umegongwa nyuma, mara umegonga kitu mbele, nini. So you'll need, so by the way consider hizo vitu. Brake pads ya hii gari yako ni pesa ngapi?
Pesa ngapi?
Utasikia brake pads ni kama za Mercedes. Mercedes by the way sio cheap.
Sio chini, kwa juu.
Sio cheap. Ah. By the way, that's another thing. Alafu kitu ingine what to consider. By the way, ukichukua gari consider kujibakishia pesa.
Of course itaitisha.
Itaitisha.
True, true, true.
Tuseme gari ni tuseme mbele na nyuma uko na 500. Kwa nini ununue gari ya 500? Kwa nini?
Na lazima itaitisha.
Lazima itaitisha. Unajua kuna vitu huwa hazionekani kama brake pads, mtu akumbukaji. Haya, vitu kama hizi mashock. Kwanza shock by the way watu hata wa TVI maanani.
Waangaliaji by the way.
Na by the way inachangia stability ya gari. Watu hawajui.
In fact, hata point ingine naambia pale wakati umefungua bonnet, unaona kwenye hizi manini zinapitia. Ah, angalia sana.
Wi, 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 wi. Kwanza hapo mbele.
Angalia sana.
Ukiona any welding hapo, kimbia, kimbia.
Achana nayo. Ama truck inakuja venye toka mbio.
Crack, toka mbio. Hizi frames za gari mnaziona hapa ndio hizi. Ukiona hapo any ish, ish. Mimi napenda kusema hivyo.
Toka mbio.
Achana hiyo gari. Kwa nini? Gari hapo haiwezi kuwa repaired. Hata iweldiwe usiku mzima haiwezi, itagonga gonga icrack tena.
Haiwezi. Itabidi. So either ushindake kwa fundi, either uache kubebaga vitu mzito. Yaani na ukienda kwa barabara hakuna kitu mbaya kama kwenda na gari na wasiwasi. Ah. Unakanyanga hivi unakumbuka.
Saizi uko so
So umerisk life yako, huwezi enda na amani. So stress nyingi tu ya
ni stress, ni stress.
uwe careful na keen.
So ile those are points zenye unafaa kuconsider sana. Sijui kama kuna kitu tumesahau.
Think hizo ndo zile important zenye kama wewe ni first timer ama una ile, unajua bado kuna watu waendesha gari lakini hawana uzoefu wa kuangalia hizi vitu.
Aha.
Hizo ndo vitu zenye unafaa kuconsider sana, ndo at least unabuy gari ukuwe happy na iserve the purpose.
True. Yeah.
Without hivyo itakuwa ni waste.
Ilio.
Eh, unajua gari
Mi kuna mtu najua, the boy alikuwa hapo jirani. Alikuwa na VW Golf ile ya kitambo, old model. I think ilikuwa ya 2000 hapo.
Ya 2000 eh.
Hiyo gari ilishinda imesukumwa.
Ah.
Aya, after a few time kidogo unaona mechanic wake. Ai, ni nini? Siuze hii scrap. Nunua gari mzuri. Na unajua VW si ni German.
Yeah, German machine.
German sio gari hivi hivi. Parts first of all ni expensive.
Expensive.
Huwezi compare na Probox. Unasikia Probox hata spare parts siku hizi ziko super. Na kule shock, uko na shock ya nini? Ya Probox. Ah, kujia.
Kujia iko.
Ni pesa ngapi? 2,000. Hiyo sio point. Sasa
Ni mnyama problem.
Ujawa. Lakini parts zake zinakuwa by the way, that's why. Big up to Probox by the way for making your cars affordable. Unajua hii gari mkulima mdogo pia anawezana
Very. Gari ya kwenda kanisa, ya kwenda raha, ya kuchapa kazi.
ya kuchapa kazi.
So ukiona hiyo moja, bora tu saa tu uioshe vizuri Friday, unatokea weekend.
Inatokea weekend. So huyu sio ati gari ilimsumbua juu hawezi fanya kitu, but I think ni cost implications.
Eh.
Haya, kama ni engine inakusumbua, si ununue ingine.
Buy engine mpya.
Sasa hapo ndio ile maneno ya cost hizi za spare nini nini inakujia, unaona?
Badala ununue utengeneze engine fix hapa, alafu kesho tena itakuitisha kwa pesa. Ile ndio umetumia ungebuy engine
Kama hapo angenunua mpya engine mpya aekele maisha gari irudi nganya.
sawa hivi.
Kwa hiyo engine hata kama venye watu husema engine ni gari, ni kweli.
Endelea. Kweli.
Juu
Ungekelea ingine ungempea service tena ingine ya maridadi. Alafu by the way watu wapende gari.
so watu wapende gari.
Change oil on time. Weka hiyo service kwa kidogo.
Haifai most. Kwanza siku hizi most petrol stations wewe nunua tu oil na filter, wanakufanyia free.
Nakuchechea.
Free.
Then true. Yaani kitu kidogo.
Kitu kidogo sana.
Sasa imekaa na oil bana mwaka moja inaisha.
Na saa hizo ile oil yenye iko nayo ni ile mineral.
Ikitoka hapo nyeusi.
Unajua kuna oil mara mbili by the way.
Bana.
Kuna hii wanaita mineral na kuna hii fully synthetic. Fully synthetic huwa ina serve mtu for more than 8,000 kilometers. Hii ingine wanasema ni 4,000.
4,000, 5,000.
5,000 hapo. Lakini sawa kuwekeangi 5,000 ndio na kwa jam ile idle inaguruma, so wanakuwekea kitu 4, tuseme 45. Haya, hii ingine wanakuwekea 8,000. Mi by the way I go for the fully synthetic ndio kwa mwaka nikuwe na service moja. By the way ni economical, ni economical kuenda na fully synthetic juu ina kuserve times two.
Efficient.
Na tofauti ya price ni kitu kidogo sana.
Kidogo.
Kitu kidogo. So badilisha tu oil. Unaweza ua engine yako ama ui make ikue itumie mafuta mingi bure tu, na ni oil ilikuwa inataka kubadilishwa kitu kidogo tu.
Kitu kidogo tu. So that's it from Harry King the Boy. Make sure umesubscribe. Alafu kuna video ina come next. Ukienda pale kwa kuchambua hizi gari, kuoneshe za budget, kuoneshe gari friendly. Hapo ndani bado nitakuonesha what to check wakati umebuy, pricing, kama umegongwa, kama hujagongwa.
Yeah.
Pia KK atakuwa akifanya the same. So make sure umepitia pale, umesubscribe, comment, share, like, kila kitu.
Yeah. Na msisahau kupita pale KK Media. I do the same content and hapa currently tuko Sanel Hotel. Unaona hii mandhari, unaona venye inakaa vizuri. So hii ni lounge, unaweza pitia hapa Sanel Hotel, ni mahali pamejificha, hata ukiangalia tu venye kuko
Safi sana. Imagine tunafanya mambo yetu hapa, hakuna kusumbuliwa nini.
mambo na hakuna kusumbuliwa. So unaweza pitia hapa, wako na accommodation, conference facility, lounge kama hizi, hotel, Kinyozi, car wash.
Staff wako friendly.
Eh,
Yeah. Alafu ukipitia hapa hivi, ukipitia pitia tu hapa hivi, ukuje uambie mwenyewe cheki hapa hivi, mwambie akupeka discount kidogo.
Ndio, eh. Wewe ambia tu mwenyewe, nimeona pale YouTube na nimeona ni place fiti. Yeah.
That's it.
That's it.
So until next time, patane kwa the next video. Mbele ya kakaangu hapo anafanya mambo zingine amazing.
Amazing.
Yeah. So thank you.
Asante. Na kama umeguzwa sana, kuna namba ina run hapa chini. Tu support na maji na kuhakikisha hizi vitu zinafanyika. Unajua, that support means a lot.
A lot, a lot.
Yeah, so peace, we are out.
Signing out. Kameramani, najua kila mtu anakuanga na stress ya kuhama, but hapa hivi tunakuwa na solution nyingine deadly kabisa, tunaitwa Hama Bila Stress. Tuko Naivasha, hii ni lori yetu manze. Kama ucheki, kama uko na stress ya kuhama, sijui ati oh, nitapanga aje vitu, nitabeba aje vitu, ndio hii solution. Ukiwa na mvua uko sorted. Unacheki mti yangu, so unacheki venye ni kubwa, inabeba vitu vyote. So hii ndio mzigo yetu mti yangu. Na kama unataka kuhamishwa bila stress, bila worries, vitu zako zinawekwa safe any distance, anywhere, anytime. Just call us na hii namba hivi iko hapa hivi na utakuwa sorted. 0757554680. Uongee na sisi, utuambie unaenda wapi, tukupee budget na utuambie in advance ndio tukupange vizuri na mambo yako itakuwa nywe. Hama bila stress. Tuko hapa hivi Naivasha. Ongea na sisi anytime. Kameramani, si unajua venye kubeba viti inakuwaga stress?
True.
Hata unataka kuteseka hivyo?
Z.
Usiteseke tukiwa anytime, any load. Ongea na sisi tunakam.
Good.